Klabu ya Simba Azam Sports Federation Cup na wao wanaua mtu goli 4-0 Tembo FC kutoka pale mkoani Tabora eneo la Nzega. Aliye mbele yetu ni shabiki wa klabu ya Yanga. Nataka ameandikwa Machiri Yanga, jezi ya haya hiyo. Bwana, kwanza Machiri, nataka nijue huko maeneo ya uwanja wa Azam Complex ukishuhudia mnyama na mpasua goli 4 mtu, kwako ulikuja ukitegemea hichi ulichokiona hapa au ulitegemea mtu anakufa?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kuisha salama. Sisi ni wanamichezo, sisi sio maadui katika swala la mpira. Sisi ni maadui tunapokuwa dakika 90 tukikutana wenyewe, lakini inapokuja swala la mpira binafsi tunakuja kuburudika, tunakuja kuangalia, tumekuja kuona vitu. Hasa mimi binafsi kilichonileta hapa ni kuja kuangalia, je, usajili wa wenzetu ukoje? Lakini tukizungumzia klabu ya Simba binafsi nilitarajia kwamba na wao kuna magoli ambao watapata, lakini sikutegemea kama watafunga goli 5 hata siku moja. Nitegemea tu watapata magoli, lakini hawatofika goli ambazo sisi tumefunga, kwa sababu sisi ndio wenye waasisi wa magoli haya matano toka miaka na miaka. Sasa hivi tunapiga goli 5, sio kwamba labda ndo tumeanza. Tulianza toka nyuma kwa goli 5-5 tunapiga. Lakini sikutegemea leo Simba kama angefika goli 5, na ndio maana ameishia goli 4. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu asifike hizo goli 5, ila nilitarajia kwamba lazima watashinda.
Kwa wewe ombi lako kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba Yanga asifikiwe magoli na Simba. Nyinyi mlioshinda jana 5, wao wenzao wasifike 5 kama nyinyi. Dua Mwenyezi Mungu ameisikia. Lakini kipi ulichokiona kwa wachezaji wao wapya wa klabu ya Simba ambao wamecheza leo, hususan wale wa kigeni?
Katika wachezaji ambao nimewaona, kwanza binafsi nimsifie kijana ambaye nafikiri alisajiliwa mwaka jana, isipokuwa nafasi alikuwa hajapata. Dogo mmoja anamuita Hoseni Kazi kama sikosei.
Naam.
Dogo anajua kuzima. Amecheza na kakake pale Kennedy Juma, lakini umeona alichokuwa anakifanya. Makosa mengi ya Kennedy Juma dogo alikuwa anamaliza. Lakini pia usajili ambao nimeona umefanya vizuri kwa Simba na utakuja kusaidia katika taifa hili. Bwana mdogo anamuita Karabaka kama sikosei. Dogo yuko vizuri.
Saleh Karabaka,
Dogo mmoja ambaye wanamuita, wamemchukua prison, dogo mmoja hivi wanamuita Barua.
Barua,
Anajua. Umeshasema vizuri eh? Lakini zaidi ya hapo wengine ambao nimewaangalia, wale ambao wamekuja kuchukua pesa za Simba, pesa nyingi, mshahara mkubwa. Tukimzungumzia huyo aliotoka Afghanistan, sijui dogo yule mwenye rasta, unaona kabisa wanamsijui wanamuita nani, Jobe sijui wanamuita nani, Pa Omar Jobe.
Jobe, Pa Omar Jobe,
Ukimwangalia yule bwana hata body language yake, ukiangalia hata energy, yani kiufupi ni mchezaji ambaye naona ni mlaini kucheza katika namba ya striker. Wamemuonea sana kumpa ile nafasi. Ile nafasi ni kubwa sana kwake kuliko alivyokuwa anaifanyia Baleke. Baleke alikuwa mchezaji ambaye amekamilika, lakini huyu bwana Jobe binafsi mimi nazungumza kitu kisoka, ni mtu ambaye namuona ni mwepesi sana, sidhani kama atakuja kuisaidia Simba. Striker ambaye pia alianza ni striker ambaye Freddy ni striker ambaye ana haraka sana, sio kwamba ajui mpira, ni striker ambaye anaonekana kuna kitu anacho, ila tusiwajadili sana na tusikosoe sana, kwa sababu mechi yenyewe ni moja, alafu ni mechi ambayo wameenda kucheza na watu ambao hawana upinzani wa kutosha. Tusubiri tuone katika mashindano ambayo yanayokwenda katika FA na ligi wiki ijayo jinsi itakavyokuja kuanza. Tumwangalie Jobe, tumwangalie na Fred, nini ambacho atakuja kukifanya kwa Simba. Lakini nabaki pale pale, akina Baleke na akina Firi walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Usajili waliokuja kufanya Simba kwa kumchukua Jobe na kwenda kumchukua yule bwana nani yule Rasa yule, mimi naona kama wamecheza kamari ambayo wanaomba Mungu iwasaidie. Binafsi sijakubali sana katika uwezo wao wa kisoka.
Kwa jana ulivyomtazama striker wenu mpya ambaye hakucheza, mlimtambulisha kwa madoido mengi sana hapa. Kwako unafikiri yule ni mchezaji wa daraja gani na Yanga itanufaika na nini kutoka kwake?
Tunataka wachezaji kama wale ambao wametoka katika ligi za ushindani. Ukimwangalia Joseph Guede ni mchezaji ambaye unamuona hata mwili wenyewe unajionyesha. Yaani ukimwangalia hata miguu yake inaonekana. Jana amekaa jukwani, ameenda kutambulishwa, kitendo cha kukanyaga tu pichi. Unamuona ni mchezaji ambaye anataka kucheza, lakini siku hii jana hakuwa katika line up ya kucheza. Alikuwa ni mtu jukwani, lakini alipopata nafasi ya kukaa, kukanyaga tu ile nyasi, kushika tu ile jezi ya Yanga, unamuona ni mtu ambaye anatamani kwenda kufanya kitu. Si unanielewa vizuri? Ni mtu ambaye anatamani kucheza na ni mtu ambaye jana alikuwa anatamani kucheza lakini hakuwa katika mipango ya mwalimu. Joseph Guede atakuja kuisaidia Yanga na ni mtu ambaye tumemchukua katika wakati sahihi, kwa sababu amekuja katika sehemu ambayo sisi tunaenda kucheza na CR Belouizdad mechi ambayo inafuata. Yule bwana mkubwa ametoka katika mechi za nje huko, lakini amepita Morocco pale FC Rabati. Amekaa kwa mafanikio, anawajua kabisa CR Belouizdad kwa sababu alicheza ligi moja. Ni mtu ambaye atakuja kutuofa kitu katika ligi ya Tanzania na katika mashindano ya kimataifa. Haswa sisi Yanga tutajivunia yule mtu.
Kwa hiyo mnakwambia sasa mmepata mrithi wa Mayele, si ndio?
Mimi binafsi niseme kitu kimoja, na kama atapata mtu wa kumtafsiria Kiswahili amueleze tu, acheze kwa jina lake, asicheze kwa jina la Mayele. Mayele abakie kwetu sisi mashabiki, kumfananisha Mayele na Joseph Guede, lakini yeye acheze mpira ambao anao yeye mwenyewe kiasili. Ajue tu kwamba wana Yanga na mashabiki wa Yanga wanataka magoli na wanataka mafanikio katika klabu yake. Kwa hiyo naye aje acheze kwa uwezo wake, acheze kwa bidii zake. Kama anapata klipu za Mayele, namna alivyokuwa anapiga magoli na nini, achukue aangalie ili afanye zaidi ya Mayele. Lakini akisema nicheze kumfikia Mayele ama kumpita Mayele, nafikiri atacheza ndani ya mzimu wa Mayele, alafu mwisho wa siku kivuli kitamzidi. Acheze mpira wake, acheze mpira wake.
Mzimu utamla. Kwa hiyo maana kwamba akijaribu kwenda kwenye level za Mayele inaweza ikamtafuna hiyo.
Itamtafuna kwa sababu akitaka kujifananisha na Mayele mashabiki wataenda katika ule mfumo, lakini siku akikosea mashabiki watageuka. Mashabiki wa mpira walivyo, kazi yao ni kushangilia na kuzomea. Sisi binafsi tunawapenda sana wachezaji wetu, lakini namsihi Bwana Joseph Guede aje acheze mpira wake yeye ambao ameuzoea yeye, anaucheza na aliyoucheza kutoka Morocco na huko sehemu zingine zote alizopita. Acheze mpira wake, asicheze mpira ambao alikuwa nao Mayele. Akitaka kuiga vitu vya Mayele vinaweza vikaja vikatokea baadaye, vikaja vikamzidi na watu wengine wakaanza kubeza, kitu ambacho sisi wana Yanga hatutaki hicho kitu kitokee. Na mshauri acheze mpira wake aliozoea ili atupe yale mafanikio ambayo sisi tunahitaji na atupe kile kitu ambacho tumemchukua kutoka kule kumleta hapa, aje atufanyie kazi kwa jina lake yeye, atengeneze jina lake na asitegemee jina la Mayele, afanye kazi yake yeye.
Unataka kuniambia kwani Konkoni amepitwa na kimbunga cha Mayele?
Hapana, Konkoni nafikiri hali halisi tu ya maisha yetu ya Tanzania yalimpitia mbali. Nafikiri hakuwa mwepesi wa kukamata maisha jinsi yalivyo, umeelewa? Hali ya hewa, mazingira, nafikiri hata mfumo wa mwalimu kidogo ulimtoka. Lakini ukimwangalia Konkoni, Hafiz Konkoni alikotoka alikuwa ni mfungaji mzuri, mtu ambaye ana mwili mzuri, ana kila kitu ambacho anacho. Lakini nafikiri ni yale tunayozungumza, labda alitaka amzidi Mayele, akasahau kwamba yeye ni ya Hafiz Konkoni. Alichokuwa anatakiwa yeye na yeye angecheza mpira wake yeye. Unajua wanachokosea mara nyingi wachezaji kwenda kutembelea jina la mtu, kitu ambacho kitakuja kukutafuna ikiwa unakosea kufanya kile ambacho mwenzako alikuwa anakifanya. Wewe ukiingia kwenye timu, tengeneza mazingira yako wewe. Yaani tengeneza jina lako wewe mwenyewe. Mimi naitwa Joseph Guede, basi ngoja nitengeneze ile Guede yangu, mashabiki waje wanipokee kwa namna nyingine. Waachane na Mayele waje wanikubali mimi. Lakini ukitaka kujifananisha na mtu ambaye tayari alishatengeneza ufalme wake, itakuja kumtafuna. Ndicho ambacho ndugu yetu Hafiz Konkoni kilikuja kumtafuna, kutaka kuonekana yeye ni mkubwa zaidi ya Mayele, alafu mwisho wa siku alishindwa kutuofa sisi katika kile kitu ambacho tumezoea kwa Mayele.
Na ninachokiona kwamba Yanga inarudi kwenye ligi dhidi ya Kagera Sugar.
Naam.
Nini ambacho unakiona?
Binafsi Kisugwe tunaendelea pale ambapo tuliishia. Kitu ambacho tunakitaka sisi ni kuendelea pale tulipoishia. Tutampiga mtu nyingi, hasa Kagera tutamfuata kule Kaitaba, lakini tunaenda kumpiga goli nyingi na tunaendelea pale tulipoishia.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.